Kwanza kabisa Wakazi, nikupongeze kwa performance ambayo umeifanya kwenye Castle Light Unlock 2019.
Thank you, thank you babu.
Nahitaji kujua sana sana, nimeweza kuwauliza watu tofauti ambao uliopo Castle sasa hivi na Castle iliyopita, utofauti ni upi?
Tofauti iliyopita mimi sikuwepo, hii nipo.
Kwa hiyo kipi special umekiona kwa event hii?
Show, maandalizi mazuri, utaratibu, mpangilio mzima, kujali wasanii, vitu kama hivyo hapo ni vitu muhimu sana kuna kufanya show. Tumepewa sound nzuri, kwa which means wameheshimu swala la quality ambayo itatoka kimuziki. So I love it na inatia moyo kwamba ikiendelea kuwa hivi muziki wetu utaanza kukua na production itakuwa kiujumla.
Okay. Kwenye Cypher kuna moja kati ya verse umemzungumzia Khaligraph. Concentration ilikuwa ni nini kwenye ile?
Nilisema nilikuwa namwambia MI wa Nigeria kwamba MI alisema kwamba sasa hivi marapa wa Nigeria wa South Africa ndo wakali Afrika nzima. Mimi nikamwambia MI kwamba Nigeria they are not really winning. I mean South Africa they are not really winning. Unaona, kwa sababu hata mimi Nigeria nilivyokuja kudili na nyie kule niliwakuta na nyie ni wakali pia. Umenisoma? Ila na kiukweli kweli hata huku East Africa tuko vizuri kwamba hata Khaligraph anakiamsha East huku pia, na sisi wa Kibongo Bongo tunakiamsha sema tu kwa sababu Kiswahili tunachukuliwa poa, ndio nilichosema pale.
Kwa hiyo haina diss yoyote labda.
Mna rafiki yangu sijamdisi Khaligraph, hapana.
Na project zipo vipi kwake? Unaweza kuja kufanya naye mbeleni?
Kuna project nimefanya naye sijatoka, na kuna zingine tumefikiria kufanya lakini ratiba zetu hazijaruhusu kufanya, lakini hopefully soon ita happen.
Okay. Wakazi, mikakati 2019 kuendelea ni ipi?
2019 mikakati iko mingi, yani kwa mfano kuna album ya compilation ambayo inaitwa 25 Fly ambayo nimechukua wasanii mbalimbali wa Tanzania wanaojulikana na wasiojulikana. Alafu at the same time kuna album ya SSK, sisi sio kundi, inakuja very soon as well. Ila kwa sababu album yangu ya Kisimani solo bado inafanya vizuri, siachii album ya solo mimi mwenyewe, naendelea kutoa single kutoka kwenye album kwa sababu kuna watu hawajaisikia Kisimani na bado kwenye soko inafanya poa.
Okay. Pia by the way nimebahatika kutonywa kama wewe ni artist ambaye umepiga sana picha na Wanyamwezi kutoka mbele sana sana na umeweza kuongoza kwenye hilo. Project zako za mziki wa nje zipo vipi sana sana ukicompare na Tanzania?
Nishaishi nje, kwa ni bahati ambayo inisababisha nikaa karibu na hawa watu, unaona. So hicho ndio kilichotokea, lakini si kwamba ni special sana kihivyo. Na kukutana na watu sipendagi kupiga tu picha, napenda kutengeneza mazingira ya kujifunza kutoka kwao, sio kupiga tu picha kuonyesha watu, bali kuwauliza maswali, kuwahoji na kujua kitu gani wanafanya wao ambao sisi tukajifunza kutoka kwao. So nimejifunza mengi sana, ukiona picha ujue nimeongea pia.
Okay.
Yeah.
Na kwenye kuongea kwao najua umejifunza vingi. Utofauti ambao umeona kwenye game ya Africa na game ya America sana sana ni kipi kupitia industry ya music?
Wale wameendelea, wameanza mziki zamani, mziki umeanza kuwa biashara zamani. Sisi hapa hata miaka 30 hatuna ya mziki kuwa biashara. So vya kujifunza ni vingi, teknolojia na nini, lakini bado tutafika na sisi kule siku moja, na ni vyema ukipata bahati ya kujifunza kule unakuja unahamishia vitu hivyo na vi-imply huku. Na mimi nimekuwa natumia techniques za kujimarket mwenyewe na kupush mziki wangu, kujipromote as a brand. Nimejifunza nje kiukweli.
Okay.
Yeah.
Tumalizie neno la mwisho kwa mashabiki zako wanaokutazama Wakazi.
Yeah, nashukuru kwa support ambao wananifahamu, ambao wanifahamu, wanaweza kuendelea kunifuatilia. Mziki wangu unafanya poa na album ya Kisimani, ni member wa SSK, sisi sio kundi, niko na Zaid, P the MC na Sijamoka, na album inakuja inaitwa 25 Fly. Kuna wasanii mbali, Tema Yai, Tema Swahili, kila mtu yuko mule ndani. Work Ethic is the management I work with, na kuna wasanii wanakuja kina Atan, washatoa nyimbo zamani, wanakuja na new music. So stay tuned, more music. Hopefully nitakuwa na perform more videos from mixtapes za zamani na kwenye album na singles za Kisimani zitakuwa zinatoka pia. Nashukuru sana kwa support. Instagram Wakazi Music, Facebook Wakazi Music, ukienda Twitter ni Wakazi, YouTube channel yangu ni Wakazi Music, and more are coming.